Niwakaribishe pia mkajitayarishe. Nataka tuwe na sehemu kifupi ya neno na Bwana ataenda kutubariki. Leo nataka tukaweze kushiriki neno kutoka katika kitabu cha Mathayo 20. Mathayo 20, nataka nisome mstari wa 20 mpaka 28. Mathayo kifungu ni cha 20, nataka kifungu cha 20 na nataka nisome mstari huwa nimetaja mstari wa 20 mpaka 28, kisha tutakuwa na machache. Matthew chapter 20 verses 20 28. Maandiko inasema hivi, kama mmepapata: ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akamjibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokunywea mimi? Akamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakunywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Na wale 10 waliposikia walikasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa watawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante kwa neno hili ambalo tumesoma kama kanisa, tukiwa na umoja na tukiwa pamoja. Tunaomba ukaachilie baraka zako Mungu wetu, kabariki neno lako tunapoenda na kuelezana na kusemezana na kufanya yote ambao Bwana umeandaa kwa ajili yetu jana huwa leo. Naomba kibali chako na neema yako pamoja nasi. Roho Mtakatifu tuhudumie, tuongoze kwa hili neno, jaza mioyo yetu funuo, jaza mioyo yetu uweza wako ulio katika neno lako kwa ajili ya siku hii ya leo. Uinuliwe milele na milele na utukuze milele na milele. Katika jina la Yesu nimepata kuomba. Haleluya. Basi nataka kushiriki machache kupitia kwa haya maandiko ambayo tumesoma jana huwa leo. Naamini ya kwamba Mungu wetu ataenda kutubariki. Nazungumzia juu ya ukuu wa kutumika. Nataka nizungumzie juu ya ukuu wa kutumika na umuhimu wa kutumikia Mungu katika maisha yetu. Ukuu wa kutumika, greatness in serving, na pia tukaweze kuelewa umuhimu wa kumtumikia Mungu katika maisha yetu. Mahali ambapo tumesoma tunaona mama ambaye alikuja na wanawe mbele za Mungu.
Akakuja na mitume, alikuwa ni mitume wawili, mmoja akawa anaitwa Yohana na mwingine akawa anaitwa James. Akaja na wao, na alipokuja na wao alikuwa na kitu ambaye alikuwa amewaza. Alikuwa amewaza kwa sababu gani? Alikuwa ameelezwa kuna ufalme unakuja, ufalme ambao ni wa mbinguni, na Yesu ndiye mtawala. Yesu ndiye mtawala kwa sababu yeye alikuwa ndiyo kiongozi wa wanawe, yeye alikuwa mwalimu wao, anawafundisha. Akatangulia kwa Yesu mwenyewe. Maandiko inasema alienda akasujudu mbele za Mungu, na Yesu akamuuliza, unataka nini? Akamwambia, mimi nataka hiki, ya kwamba katika ufalme wako au wanangu wawili, mmoja aketi mkono wako wa kuume na mwingine aketi katika mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akamwambia hivi, akamwambia, wewe hujui kile ambacho unachosema, hujui kile ambacho unachouliza. Na je, wewe ama wao pia wanaweza kukinywa kikombe ambacho nitaenda kukinywea? Unaweza kukinywa kikombe changu? Kwa lugha nyingine alikuwa anawauliza kama anaweza kushiriki yale mateso ambao atashiriki pale msalabani au wanawe, na wakasema wanaweza, wakasema wanaweza. Na Yesu akawajibu hivi, kama mnaweza ni sawa, lakini yule wa kuketi katika mkono wangu wa kulia na mkono wangu wa kuume, Mungu Baba mwenyewe ndiye anajua wale ambao amewekea, ndiye anajua wale ambao amewekea kuketi mkono wa kuume na kuketi mkono wa kike ama wa kushoto. Na akarudi akawaambia hivi, akawaambia, nyinyi musiwe na kuelewa ufalme wa mbingu kwa njia ambayo sio ile. Watu wa hapa ulimwenguni, wale walio wakuu wanatumikisha watu, watu wanakuwa ni watumwa wa wale ambao ni wakuu. Lakini ufalme wa Mungu ni tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliye mkuu ni yule ambaye anatumikia wale wengine. Huyo ndiye ambaye anakuwa mkuu katika ulimwengu wa kiroho, yule ambaye anatumikia wale wengine. Na nataka niseme hivi ya kwamba huyu mama alikuwa na ameingiwa na roho ya siasa. Hiyo ilikuwa ni roho ya siasa ambao walikuwa wanaleta kanisani. Siasa za kanisa hazikuanza jana, zilianza kitambo. Huyu alikuwa ameruka kiu, amekimbia, ameenda kutafutia wanawe mahali pa kukaa kule mbinguni. Na maandiko inasema wakati ambapo wale wanafunzi wengine 10 walisikia ya kwamba kuna mama ametangulia. Ukisoma sehemu zingine, ukitafuta utakuta yule mama alikuwa anaitwa Salome. Roho ya Salome ya kisiasa ikawa imeinuka, kabla Yesu hajaenda mbinguni. Roho ya kutafuta nafasi zile nzuri nzuri kule katika ufalme wa kiroho. Lakini Yesu akawaita, maandiko anasema aliwakusanya mara moja wale wanafunzi, kwa sababu wote walikuwa na lengo moja. Wao wawili walikuja na mama yao, na wale 10 walikasirika kwa sababu pia walikuwa wapate hizo nafasi za kukaa upande wa kulia na upande wa kushoto. Kitu hawakujua ni kwamba Yesu mwenyewe nafasi ya kulia imeshachukuliwa kule mbinguni, kwa sababu maandiko inasema Yesu ameketi kwa mkono wa Mungu Baba wa kulia. Mungu tayari amekaa, Yesu tayari amekaa hapo. Kwa hivyo nafasi ile imebaki ni nafasi ya kushoto, na kulingana na maandiko vile yameandikwa ni kwamba hiyo si sehemu ya mtu mmoja, hiyo si sehemu ya James, hiyo si sehemu ya Joana, hiyo si sehemu ya mtumishi ama pasta wenu, hiyo ni sehemu ya sisi zote. Maandiko inasema wale ambao wamewekewa hiyo nafasi, Mungu mwenyewe ndio ataamua. Na mimi nataka nikwambie kwamba hiyo nafasi ambao ilikuwa imelengwa na Salome, Hiyo nafasi ambayo Salome alikuwa ameiona anatafutia wanawe, hiyo nafasi tumeshaipewa, hiyo ni nafasi yetu. Na Yesu akawaeleza, akawaambia mambo ya mbinguni hayako kama vile mnaona hapa, wakuu ambao wanatembea na magari makubwa, wakuu ambao wanatumikisha watu, wakuu ambao wanatoza ushuru, haiko hivyo kule mbinguni. Lakini yule mkubwa na yule mkuu ni yule ambaye atakuwa mtumishi wa wale wengine. Kuna maandiko linasema, Yesu anasema mimi sikuja kutumikiwa. Hata hapo mstari wa 28 anataja yeye alikuja kutumika kulingana na vile Baba anavyomwelekeza. Akasema nimekuja kufanya kazi ya Baba kabla hakukiwa bado kuko mchana, kwa sababu usiku unakuja. Na unajua sisi wenyewe pia tuko na wakati wa nuru na tuko na wakati wa giza, tuko na wakati wa kufanya kazi na kuna wakati ambapo si wa kufanya kazi katika maisha yetu. Yesu akasema ni sawa, mambo yako namna hii. Yule ambaye atakuwa ni mkuu ni yule ambaye atakayekuwa mtumwa wa wale wengine. Na mimi nataka niseme ya kwamba katika ulimwengu wetu wa kiroho, katika ufalme wa mbinguni, kazi ambao iko, ambao kwa kila mtu ni kazi ya kutumika, sio kazi ya kutumikiwa, ni kazi ya kutumika. Ukuu wako utajulikana kulingana na kazi yako. Cheo chako kitatokana kulingana na utumishi wako. Jina lako litajulikana kutokana na utumishi wako. Baraka zako zitapatikana kulingana na utumishi wako. Kuinuliwa kwako kutajulikana na kutapatikana kutokana na kutumika. Ni lazima ukatumike. Ufalme wa mbingu ni wa kutumika. Yesu Kristo alitupatia mfano wakati ambapo alikuja akiwa miaka 12, alikuwa tayari ameshaanza kutumika. Tunamwona hekaluni akijibizana maswali na Mafarisayo na waandishi. Kwa sababu gani? Alikuja kufanya mapenzi ya Baba, alikuja kutumika, na akatumika akawa hana makao, akatumika akawa hana chakula, akatumika akawa hana faida ya maisha yake. Kando na kutumika, akasema anatumika kukiwa kungali mchana. Kwa sababu gani? Kuna wakati ambapo tunakuwa hatuwezi kutumika, kuna wakati ambapo tunakuwa hatuna nguvu za kutumika, lakini wakati kama huu ni wakati wa kutumika. Wengi wetu hapa ni watu wachanga, watu ambao ni wa umri mdogo, watu ambao walistahili kuwa wanatumika zaidi. Vile vile Yesu alikuwa anatumika, kwa sababu kwenu bado ni mchana, kuna wakati mwingi wa kutumika. Kwa sababu ya hiyo ni lazima ukawe na kuelewa ya kwamba ufalme wa Mungu si wa kujenga manyumba. Hapana, manyumba ni mazuri, tukikaa ndani tutafurahia. Tukiwa na makanisa mazuri ni vizuri sana tukiwa ndani, lakini kazi ya Mungu ni kazi ya kutumika, na zaidi kutumika pale nje. Kuna watu ambao wanaangamia, wanahitaji mtu wa kwenda kuwashuhudia. Kuna watu ambao wamepotea, wanahitaji mtu aende kuwaonyesha njia. Kuna wakati ambao wako gizani, wanastahili wewe uende usimame tu hapo ulipo, kusimama tu, hata kama uongei, nuru ya Mungu ingie katika boma, ingie katika biashara, ingie katika mahali ambapo hupo, na watu wakombolewe. Kuna mambo unaweza kufanya, kuna mambo ambayo uliokolewa wewe ufanye. Mungu akukuokoa ukae tu hapa ukila ugali ukingojea kwenda mbinguni. Kama ni hivyo, angekuwa amesha kupeleka mbinguni. Kuna kazi ambayo amekuita ukaweze kutumika hapa ulimwenguni, na usipotumika, kuna mambo mengi ambayo utakosa katika ulimwengu huu. Kuna mambo mengi ambayo kwako hayataweza kukusaidia wewe ambaye ni mtu wa kiroho. Kiroho chako na nguvu zako na uwezo wako unatokana na nini? Utatokana na kuweza kutumika Katika maisha yetu. Ni lazima tukaweze kuelewa hiyo katika maisha yetu, kwa sababu ni lazima tukajifundishe kutumika. Maandiko inasema mambo mengi ambayo ni ya lazima ama yatatusaidia wakati ambapo tunamtumikia Mungu. Na mimi nataka asubuhi ya leo nikataje tu mambo matano ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu, na Yesu mwenyewe ndio aliyataja, mengine aliyataja kama tunaposoma Mathayo 25 mstari wa 40, Mathayo 25 mstari wa 40, maandiko inasema whatever you did for one of the least of these brothers and sisters of mine, you did it for me. Wakati ambapo unatumika, unatumikia Mungu, unamtumikia mara nyingi kupitia kwa watu wale ambao Mungu amewaweka karibu na wewe. Na Yesu akasema wakati ambapo unawatumikia, kwako unaweza kuona ya kwamba ni mtu tu umeenda kumwangalia akiwa ni mgonjwa, lakini Yesu mwenyewe ndio umeenda kumwangalia kwa sababu umeenda kwa jina lake. Wakati ambapo unaenda kutia mtu nguvu ambaye hawezi, anapitia kipindi fulani, unaweza kuona tu umeenda, lakini sio hivyo, umeenda kwa niaba ya Mungu na Mungu anakuwa pamoja na yeye na wewe, anasema yeye ndiye unayefanya nini? Unamtumikia. Wakati ambapo tunamtumikia Mungu tukihudumia watu, tukihudumia dada zetu, tukihudumia dada zetu na ndugu zetu, maandiko inasema tunafanya kwa niaba ya Mungu na tunamfanyia Mungu. Kwa hivyo ni lazima ukajue ya kwamba umuhimu wa kutumikia Mungu pia unaambatana na kutumikia wale ambao Bwana amekutuma ukaweze kuwatumikia, na unapowatumikia kunakuwa na sura mbili zinapatikana. Sura moja ni kwamba umemtumikia Mungu, na sura ya pili umeweka uhusiano wa kiroho na yule mtu ambaye umeweza kumhudumia, umemkaribisha katika ulimwengu wa nuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba umemhudumia. Ni lazima tukaweze kuelewa mambo hayo ambayo ni muhimu, na ndiyo ni kwamba tunamtumikia Mungu kwa kupitia kwa watu. Hiyo usiwahi sahau, tunamtumikia Mungu kwa kupitia kwa watu. Jambo la kwanza sasa nitaje yale mambo matano ambayo ni muhimu. Ile nimesema ni ya kwamba utumishi wetu unapitia kwa watu, tunapitia tukitumikia Mungu kupitia kwa watu. Jambo la kwanza ni serving is one of your life purpose. Kitu muhimu kuelewa ni kwamba kutumika ndio maisha, ndio maisha yetu, ndio maisha yetu ambao Bwana ametupatia, ndio maisha yetu ambao Bwana ametupatia. Na hii tunaiona kwa Mark chapter 8 verse 35, for whoever desires to save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake and the gospels will save it. Hii ndiyo maisha yetu ambao Bwana ametupatia, maisha ya kuishi, maisha na uhai wetu wa kuishi ni maisha ya kumtumikia Mungu, maisha ya kumtumikia Mungu. Wakati ambapo tunajitumikia sisi wenyewe, wakati ambapo tumejipenda kiasi kwamba hatutumiki, tunapoteza thamana ya uhai wetu, tunapoteza ile kibali cha Mungu ambacho ametupatia kwa ajili ya kutumika. Nataka niseme nini? Nataka niseme ya kwamba ni lazima tutumikie Mungu kama maisha yetu yatakuwa na maana. Kama maisha yetu yatakuwa na maana, yatakuwa na thamana, ni lazima tukaweze kumtumikia Mungu. Hiyo ndivyo maandiko inasema, ni lazima tukaweze kumtumikia Mungu. Na tunapomtumikia ni na kuweza kusahau maisha yetu, basi ndiyo maandiko inasema tunakuwa watu ambao tuko na dhamana. Na ndio maandiko inasema ya kwamba tunapofanya namna hiyo, sasa tunafanyika kuwa wakuu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule kutumika, maisha inapata dhamana.
Na tunakuwa watu ambao wanainuliwa kwa kiwango kingine. Jambo lingine ambalo ni muhimu kujua ni kwamba wakati ambapo tunamtumikia Mungu, jambo la pili, hii ni point number 2, serving makes you more like Jesus. Inasababisha unakuwa kama Yesu mwenyewe. Wakati ambapo unatumika unakuwa kama Yesu mwenyewe. Hapo mahali tumesoma huo mstari wa mwisho wa 28, Mathayo 20:28, ndio maandiko yanazungumzia kitu cha namna hiyo, ya kwamba wakati ambapo tunatumika tunakuwa tunafanya yale ambayo Yesu Kristo alikuja kufanya. Anasema alikuja kutumika wala hakuja kutumikiwa. Kwa hivyo wakati ambapo tunatumika katika maisha yetu, tunakuwa watu ambao wanafanana na Yesu mwenyewe na kutenda yale makusudi ambao Bwana aliyaweka kwa ajili ya maisha yetu. Jambo la tatu, nataka niende haraka haraka. Jambo la tatu ni ya kwamba wakati ambapo tunatumika ndiyo kusudi kubwa katika maisha yetu ya hapa ulimwenguni, ama serving is the highest use of your time. Nyakati ziko nyingi na wakati huko mwingi ambao Bwana pengine atatupatia kuishi hapa ulimwenguni, lakini ukitaka kutumia wakati wako mzuri uwe na thamana. Unaweza kutumika ukilala, unaweza kutumika ukifanya mambo yako huko, ukicheza na mambo mengi, lakini the highest value ya time yako ambao unaweza kupata ni ile ambao umemtumikia Mungu. Hiyo ndio iko na dhamana kubwa, the highest time na the real purpose yetu kuishi kumtumikia Mungu. Ukispend more time ukimtumikia, hata kama si more time, ile time iwe ni 1 hour, iwe ni 3 hours a day, iwe ni 50 minutes, iwe ni 30 minutes ambao umeiweka kwa utumishi wa Mungu, hiyo ndio time ambao iko na dhamana katika mambo yote, katika time yako ambao unatumia in 24 hours. Hiyo ndio time ambao iko na dhamana kubwa. Ile ingine pata potea. Saa ingine unajitumikia mwenyewe, saa ingine unakuwa healing tu, unakaa, lakini thamana, the value of your time, the value of your time kulingana na macho ya Mungu ni ile umespend ukimtumikia, ile ambayo umespend ukimtumikia. Na hivyo napata katika Wakorintho, kisoma Wakorintho wa kwanza kifungu cha 15:55 inazungumzia mambo kama hayo. Inazungumzia that our labor in the Lord is not in vain in the Lord. Kila wakati ambapo tunatumika, tuelewe kwamba kile ambapo tunajitoa na tunatumia kwa ajili ya Mungu ni time ambayo iko na dhamana kubwa na italipwa wakati wake. Jambo la nne, nataka nikimbie kabisa. Jambo la nne linapatikana hapa hapo tumesoma katika Mathayo 20 mstari wa 26, serving is the secret to greatness. Wakati ambapo unatumika, wewe ukitaka kuinuliwa tu katika maisha yako, unataka kuwa mtu wa dhamana katika maisha yako, unataka kuwa tu mtu ambaye anatambulika na malaika mbinguni, anatambulika na uungu, anatambulika na maroho ya giza, anatambulika na wanadamu. Tumika tu, tumika, tumika. Ukitumika unainuliwa. Ukiangalia, ukisoma wale watu ambao Mungu aliwatumia sana, wengi hawako wana elimu nyingi. Watu kama Petero hawakuwa na elimu nyingi, walikuwa ni watu wa kawaida, wavuvi, lakini walitumika mpaka majina yao yanaangaziwa sana katika maandiko. Kwa sababu gani? Walitumika, walijitoa. Watu wa kale kama kina Elisha, wakati waliitwa waliacha kila kitu, wakatumika, wakajipeana, yani wakainvest all their time in the ministry. Na wakati ambapo walijipeana na wakawa sasa wanatumika, wamefanana na Yesu mwenyewe kwa matendo, wameinuliwa kwa kiwango kingine cha juu. Ikawa hata wakati ambapo ile shadow ya Peter inagusa mtu akiwa ni mgonjwa anapona. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ameinuliwa Kiwango kingine cha kiroho cha juu sana. Shadow yake inaponya wagonjwa, shadow yake inafufua wafu. Kina Paulo wakitoa kitambara tu namna hii, ikienda na mtu akienda akiogelewa mgonjwa, mgonjwa anapona. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba Mungu anainua wale watendakazi, wale watendakazi. Hivi hapa wale ambao Bwana atawainua, atawawezesha, wakisema ndio, mimi niko hapa, niko tayari kutumika, wakikubali mwito kama Elisha. Mimi hufurahia sana vile Elisha alikubali mwito, alipigwa tu na ile kitambara ya Elija, akapigwa tu na akafuata, akamwambia ngoja, akaenda nyumbani akatayarisha nyumba yake, kile ambacho kingekuwa ni kifungo akajifungua, akaachilia ng'ombe zake, akaita watu wakakula na yeye akamaliza chochote ambacho kingemtai na familia yake, na akamfuata Elija na akatembea naye siku zote. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikubali mwito. Ukikubali mwito, Mungu naye anaingilia katikati, na akiingilia katikati anaanza kukuinua wewe. Uko na kila kitu ambacho Mungu ameweka kwa ajili ya maisha yako, kukuinua kwa kiwango kingine, cha kukuinua kwa kiwango cha juu sana. Huenda ikawa ni wewe Mungu ambaye wa mbinguni anataka wewe mwenyewe ukaweze kutayarisha moyo wako, ukaweze kuinuka, akatumie katika nchi za magharibi, akutumie katika nchi za kule West Africa, akutumie katika ulimwengu wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu chombo chochote ambacho Bwana kimejitoa, Bwana anakiandaa, anakitayarisha na anakipaka mafuta kwa ajili ya kutimiza makusudi yake. Wewe ni chombo cha dhamana. Kama Mungu amekuokoa, wewe ni chombo cha dhamana sana. Mungu alikufia msalabani. Kama Roho wa Mungu ako ndani yako, Mungu amekupatia dhamana kubwa kabisa. Kuacha Mungu akae ndani ya mwili wako ambao wakati mwingine ni kigeugeu, ambao wakati mwingine uko na madoadoa, lakini amekubali Roho Mtakatifu akae ndani yako. Nakumbuka wakati nilipookoka, kuna ndugu mmoja alikuwa ni hasha ile kanisa ambao nilikuwa ninaenda, na akanifuata akaniambia, nikopeshe pesa, nikopeshe shilingi 600. Akanililia, na mimi kwa upendo nikatoa kabisa. Wakati huo 600 ilikuwa ni pesa mingi sana kwangu. Nikang'ang'ana nikampatia 600, na akaniambia atanipatia weekend. Anipatia weekend. Haleluya. Hakunipatia hiyo weekend na wala hakusema kitu. Na wiki ingine ikaja ikaisha, hakusema kitu. Wiki ingine hata tukiongea tukionana hata hataji, yani hahukumiki, haoni kwamba hajanipatia ile ahadi yangu, na nikavunjika moyo sana. Nikavunjika moyo sana kwa sababu ya hiyo, kwa sababu siku expect mimi mtu ambaye ameokoka, tena kiongozi ambaye anahasha kwa kanisa kubwa, anaweza kuchukua pesa yangu na ajifanye kama yani ni kama haijalishi. Na mpaka wa leo hakunirudishia na wala hakusema kitu. Na nikakutana na ndugu mmoja na nikamimina moyo wangu, ambaye alikuwa ni mchungaji. Nikamwambia nimeshangazwa na wandugu sana, hata sijui sasa nitafanya nini kama wokovu ni huo na wandugu wako namna hiyo. Nilikuwa mchanga kwa wokovu, hata sijui sasa nitamwamini nani ama nitafanya nini. Akaniambia, ndugu, mambo huwa yako namna hiyo. Haleluya. Lakini si wandugu wote, wengine ni wazuri, wengine wako namna hiyo, lakini hiyo haina shida. Mungu wetu anadina sisi tukiwa hivyo, na kama amekupatia Roho Mtakatifu, kama amekuamini wewe mwenyewe, amekuokoa na akakupatia Roho Mtakatifu, itabidi uamini wale ndugu wengine, lazima utawaamini. Haleluya, lazima utawaamini. Na mimi nataka nikwambie, Mungu yule ambaye alikufia msalabani, akateseka pale msalabani, anakupenda sana na amekuwekea mambo makubwa. Ile kifo chake pale msalabani haikuwa wewe ukae mtu ambaye hauna Mahali ambapo umeinuliwa. Mungu anasema we are a peculiar people. Sisi ni wafalme, ni watu wa milki ya juu, watu wa kiungu. Tuko mbali na mahali ambapo sisi wenyewe tunakaa. Na kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba hatujaelewa mwito ambao tumeitwa si wa kukaa hapa kwa viti hapa. Kukaa ni vizuri kwa mafundisho, lakini tumepewa kazi kuu sana, kazi kubwa sana ambao iko pale nje. Wale ambao Mungu anataka kuwahudumia wako pale nje, watu ambao wanahangaika, watu ambao wanafadhaika wako pale nje, na mtu wa kuwafikia ni wewe, si mwingine. Wakati mwingine tunasema kuna wachungaji wa kutosha, lakini kuna yule ambaye Mungu amepaka mafuta, kijana mdogo. Hao vijana wetu tunakuwa nao hapa, kina Sami, hao vijana wadogo wanaweza kuendea mfalme wa nchi yetu ambaye amekuwa anakaa na mabishop na asikii Mungu akiwaongelesha na akaongeleshwa na mtoto kama huyo. Na kwa sababu neema ya Mungu, na Mungu aliunganisha neema ya wokovu na huyo mtoto mchanga, ikawa hiyo ndiyo siku ya wokovu wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu analinda watu, na ni lazima tukajue na kuelewa sisi ni watu wakuu, watu wakuu, na njia ya ukuu wetu katika hiyo sehemu ambayo nimesoma pointi ya 4 inaambatana na kutumika. Wewe utakuwa tofauti sana ukianza kutumika siku ya leo. Tutaanza kusikia majina yako kwa village, tutaanza kusikia ukitajatajwa majina humu humu, natajatajwa humu humu. Kesho ingine tukusikie ukitajatajwa kwa mitandao, siku ingine tukusikie kule NTV ukihojiwa, siku ingine tukusikie ukieleza vile ambavyo ulifanya. Je, yule mfu akafufuka? Ni kitu gani kweli alifufuka kweli ama hakufufuka? Na hivyo utakuwa ushaanza kuinuliwa kwa kiwango kingine. Kwa sababu gani? Your greatness is tied to your serving the Lord. Hakuna njia ingine, hakuna mkato, lazima utumike, ndiye Bwana naye apate nafasi ya kutimiza ile lengo na kusudi ambao ameweka juu ya maisha yako. Jambo la mwisho ambao ni lazima tukajielewe kwamba kutumika kwetu, kama vile tumesoma kwa mstari mwingine hapo kwa Wakorintho, ni kwamba si bure, kuna malipo. Mungu wetu analipa, Mungu wetu analipa. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo kuna maandiko yanasema hapo 22, Yesu anasema naja upesi nikiwa nimebeba kipawa, nimebeba kile ambacho ni kipawa cha kupeana kwa kila mtu kulingana na matendo yake, zawadi, kulipa kila mmoja kulingana na matendo yake. Kutumika si bure. Wakati ambapo umempa moyo wako kutumika, yaani umejitoa mwanga, umesema kuanzia leo liwe liwalo, mimi nitamtumikia Mungu. Mungu naye anaanza kulinda wewe directly, anaanza kukuinua, anaanza kukuweka kwa kiwango cha juu kabisa. Kumbuka wakati tulipookoka kulikuwa na kijana mmoja alikuwa ni kama age mate yetu, alikuwa ni wako tu mtaani kwetu, na akawa na mwito, akawa ana mwito wa kuhubiri huko nje, akawa anahubiri kila mahali. Ukitembea mjini unamkuta watu, ukikuta watu wanazunguka mahali, unaenda unakuta unaangalia, unakuta yule ni Kariuki. Na Kariuki alikuwa anatembea na bagi yake ya ninino, bagi ya hizi bagi za watoto wa shule, na ndani alikuwa amebeba vinyago. Alikuwa anajua kuhubiri na science. Siku moja nikiangalia hapo, akieleza maisha mjini vile wanawake wanaharibika wakijipeana kwa shetani mjini, akatoa kadoli kamoja kalikuwa kamevaa miniskirt, nikashtuka, akaanza kuhubiri na hiyo, kwa sababu alikuwa anahubiri na ishara na vinyago alikuwa anatembea nazo hapo kwa bagi yake, na nikaguswa sana na hiyo huduma yake. Akawa anajulikana kwa pasta nzima, anajulikana ukiwa hata crowd tu mahali imegather, ukienda vizuri ukitazama nakuta mtu kembamba, mtu ambaye wale wa kufunga funga na kuomba wanakuwa ni wembamba. Kawa ni huyo Kariuki, anahubiria Waislamu, anahubiria Wakristo, anahubiria watu mjini.
Neno la Mungu. Wewe mwenyewe you have what it takes. Acha nikwambie, you have what it takes to be great. Wewe ni mkuu, lakini wewe shetani anakufunga macho, anaanza kutupokeza mambo tofauti na yale ambao ni ya kutuinua. Nataka nikwambie hivi, nataka nikwambie wewe uko na kila uwezo, kwa sababu it's not about you, si wewe ambao unaitwa Mwikali, unaitwa majina ya Kaluki, unaitwa majina ya kukushusha moyo, majina hata hujui yalitoka wapi, si wewe. Maandiko inasema katika kitabu cha kwanza cha Yohana kifungu cha 4 mstari wa 4 ya kwamba aliye ndani yako ni mkuu, ni mkuu, aliye ndani yako ni mkuu, ni mwenye uweza wote, ni mwalimu. Huyo ni Roho Mtakatifu, ni mwalimu, atakufundisha, ni mwalimu, atakuongoza, ataongoza hatua za nyayo zako. Ukiamua tu ya kwamba liwe liwalo, kuanzia siku ya leo mimi nitamtumikia Mungu wangu kwa dhati, si kwa sababu ya malipo yale ambao nitapata, ni kwa sababu ya kutambua kile tayari amefanya juu ya maisha yangu na ile uwezo ambao uko ndani yake ya kubadilisha. Wewe unajua mahali Mungu alikutoa. Wewe kama ulitolewa mahali kama mimi, unajua mahali alikutoa, na kama unajua, bila shaka mtu ambaye ametolewa kwenye shimo hataki wengine wakae ndani ya shimo iliyo na manyoka, iliyo na machupa, iliyo na takataka. Anataka watoke nje, na hiyo kutoka nje ndio kunatupatia upendo na nguvu za kumtumikia Mungu. Na ukiona mtu ambaye alikuwa gizani ameokoka, unatiwa changamoto, unasikia vizuri. Kuna siku moja tukiwa wachanga wa kiroho, tulikuwa tu tumeokoka, tulikuja tukaambiwa kuna kijana pale mtaani ambaye anatembea na anasumbua wazazi wake kabisa. Tukasema na mke wangu, wacha twende tukaongeleshe huyo kijana na tukaweza kumwombea. Na tukaenda kwa hiyo nyumba na tukaenda tukakuta yule kijana ameingia gizani. Kati alisikia tunakuja, kapotea, hakupatikana. Lakini sasa tukaongea na baba yake, baba yake ndio alikuwa hapa. Tukamwambia, sasa baba, wewe kama baba wa familia hii tunajua unaleta chakula, watu wanakaa wanakula, uko na nyumba nzuri hii, familia inakaa. Lakini sasa mtoto ambaye baba yake amuombei, kweli huyo mtoto atasimama kweli? Kama baba wewe uombei mtoto wako, uombei kijana wako na uombei nyumba yako, kwa sababu haujaokoka, hii nyumba yako itapona namna gani? Ni lazima wewe mwenyewe kwanza ujipeane, uokoke, ndio nyumba yako nao ipone. Na yule baba akakubali, tukamwombea toba na akaokoka. Na alipookoka, nikaja baadaye nikasikia amekuwa hata mzee wa kanisa. Nikaja baadaye nikasikia hata amekuwa mchungaji. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu alisababisha tukaenda kwa ile boma na tukaenda tukaongea wokovu, na japokuwa tulikuwa tunaenda kwa niaba yake, tulikuwa tunaenda kwa mtoto, lakini alikuwa ametayarisha baba akiwa anaona mambo makubwa na makuu huko mbele. Nataka nikwambia kwamba wewe kuna macho ambao hayajafunguliwa katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo hauwezi kuona kwa hali ambao ulio nayo. Kuna mambo ambayo hauwezi kuyaona japokuwa uko na macho, lakini hauwezi kuyaona. Kwa sababu gani? Kwa sababu haujafunguliwa macho na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumtumikia. Kuna mambo ambayo hauwezi kuyaelewa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu haujafunguliwa moyo wako na Mungu, kwa sababu wewe haumtumikii. Ni lazima wapendwa, tukaamue na tukajua kwamba Mungu wetu ametuita kwa mwito mkuu, na mwito ambao Mungu wetu anasema anataka tufanye ni kuzaa matunda yenye uhai. Anasema ile tawi ambayo haizai matunda, kisoma Yohana 15, ni tawi la kutupwa, kukatwa na kutupwa na kuchomwa na moto. Kwa sababu gani? Ni tawi halina faida. Sisi tunakaa hizi sehemu zetu ambazo tuko na makahawa mashambani, tunajua ya kwamba kuna wakati wa kutoatoa, wa kuprune, wa kutoatoa zile tawi ndogodogo ambazo hazizai katika mti wa kahawa, wa kofi.
Na kwa sababu ya hiyo maandiko inasema Mungu hufanya hivyo, lakini tunashukuru Mungu kwa yale matawi yanayobaki. Hayo matawi yanayobaki ndiye Bwana naomba akufanye wewe, yale ambao yamepewa nafasi, yametayarishwa, yamepewa chakula cha kutosha, yapanuke, yazae matunda mengi ambayo yako hai. Ni lazima ukaweze kuamua kutumika. Ukitaka kukaa ukiwa mtu ambaye ni mdogo katika ufalme wa Mungu, wewe kaa vile ambavyo unaona wengine wanakaa. Kaa tu, ukutulie tu, huna mzigo, huna kazi, huna kitu ambacho kinakusukuma katika maisha yako. Utakaa ukiwa mchanga wa kiroho siku zote. Lakini wale ambao wanajua siri ni wale ambao wanatumika. Leo hii ukiwa unamtumikia Mungu kama hasha hapa kanisani, utakuwa ni wa kwanza kufika kanisani. Wale nakutana, kuna wakati tulipeleka dada mmoja jirani wetu tu hapo, na aliokoka juzi, akiwa haraka asubuhi anaenda kanisani, anaenda ameacha hata gari nyumbani na wale wenzake nyumbani, anakimbia. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekuwa ni hasha kule kanisani. Wewe haukuji mapema kwa sababu una mzigo, na kwa sababu una mzigo pia hauombi sana. Hauombi kwa sababu hauna mambo ya kuombea, huna mzigo. Hausomi neno kwa sababu huna mtu wa kushuhudia, huna mzigo ambao umebeba, na kwa sababu ya hiyo unakaa tu, unaishi kwa kuishi, hauishi kwa kutumika. Maandiko inasema maisha yetu ni utumishi. Haleluya! Maisha yetu ni utumishi. Maisha yetu ni utumishi. Usipotumika unakata connection na mambo mengi sana ya kiroho. Haleluya! Unakata connection. Oh, juu unakata connection. Unakata connection sana. Mimi huamka saa 10. Huamka saa 10. Najua lazima niombe. Najua lazima niombe kwa sababu kabla ya saa 12 lazima nifikie watu wanangoja ujumbe sehemu mbali za nchi yetu na nje ya nchi yetu. Najua lazima niko na mzigo, lazima niombe, lazima niamke. Hata kama mdomo unakataa kufunguka, tafunguka tu, tafunguka. Utaomba, upende usipende, utaomba. Wengine hapa najua, wengine wetu wanaamka saa 10, saa 10 wanaamka, wanakuwa na program zao za maombi, wanakuwa na kuempower one another, kuombeana saa 10 ya usiku, na hawachelewi. Kwa sababu gani? Wale wanachelewa ni wale ambao hawana mzigo. Wale ambao wana mzigo wanachelewa na wako na excuse. Huwa nasoma excuse zao, japokuwa si participate, oh, nilishindwa na kuamka. Na unashangaa hiyo excuse sasa imesaidia nani katika ulimwengu wa kiroho? Hiyo excuse imesaidia nani katika macho ya Mungu? Mambo ya Mungu haina excuse. Macho wapendwa, niwaambie, haina excuse. Utampatia nani excuse? Amekupatia uwezo wa kuamka, wewe kwa nini hukuamka? Amekupatia, kwa nini wewe haukuamka kutimiza kusudi la Mungu? Kwa hivyo kazi ya Mungu ni ya kujitoa. Ni lazima ukajitoe, na ukijitoa Mungu naye anakuempower. Ndio maandiko yanasema wale wanaomngoja watapata nguvu mpya. Ni wale watu ambao wako hapo saa 12 wako hapo. Kama walidiana saa 11, saa 11 wako hapo. Kama ni saa 10 wako hapo saa 10. Wale ni wale ambao wanaomngojea Bwana, wanayemngojea Bwana watapata nguvu mpya. Kwa sababu gani? Ukisoma maandiko inasema yeye ako na nguvu za kupea wale ambao those who faint, wale ambao wanashindwa, wakimtazama wanapata nguvu mpya. Na nguvu mpya zinapatikana wakati ambapo umekata kauli, umeamua ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Ukiamua tu basi Mungu anaingilia katikati. Haleluya, haleluya. Mambo ya Mungu hayana mambo mengine, hayana mambo mengine. Ukitaka hadi unataka uchukue shortcut, haiwezekani. Salome alienda na wanawe, na ni wana wazuri wa vijana wenye bidii, James na John, watu wa nguvu. Akaenda na wao, akaambiwa wewe, hiyo unasema hata ujio unauliza nini? Haleluya, ni awali. Na Mungu na Yesu akaanza kuhubiri juu ya kutumika, akaeleza, oh, ukitaka kuwa mkuu hapa hakuna mama mzee. Akianza kutumika tu taona makamera yamejaa hapa. Haleluya, hakuna msichana mdogo hapa.
Akianza kutumika utaona makamera yanajaa hapa. Hii kanisa itakuwa katika mapu ya ulimwengu kwa sababu ya wewe ambao uko hapa. Na Mungu amekuita, si kwamba hajakuita, amekuita. Amekupatia whatever it takes. Ile ambayo iliwekwa ndani ya bomba iko ndani yako. Roho Mtakatifu hapo hapo ulipo, hapo ndani yako. Haleluya. Haleluya. Iko. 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 Hakuna roho mbili, Roho wa Mungu ni mmoja. Roho wa Mungu ni mmoja na hapo ndani yako. Ni wewe tu umemweka. Kama kuna milima ambayo inaitwa dormant volcanoes, yaani zinakaa tu, iko ndani inachemka, lakini haitoki nje, iko ndani ya mlima, moto kwa nguvu iko ndani ya mlima, lakini haupandishi, unawaka tu uko ndani. Na watu wanaujua, hata ukienda kwa mlima wanasikia una guruma ndani, lakini hautoi moto nje. Naitwa dormant. Na wewe uko hivyo, umejikubali kuwa dormant volcano, ukiwa unaweza kuwasha mioto, ulimwengu ukatingizika. Haleluya, ulimwengu ukatingizika. Lakini unachukulia maisha ni rahisi. Unakuta unakumbuka nyanya yako alikuwa anaenda kanisani anarudi basi mpaka Jumapili. Kama nyanya yangu alikuwa anafanya hivyo. Siku moja nikamwona amepita kwa anaenda kanisani na viatu ameshika na mkono, amesahau kwamba anastahili kuwa amevaa viatu. Kuna turaba twingine kwa zamani tulikuwa tunavaliwa na wamama, tulikuwa na ka green hapo mbele hivi, ka green hapo, ka green, sijui kama mnazijua light, ka green hapo hivi, naingiza mguu raba, amezibeba hivi na anaenda haraka, kama vile shushu shushu shushu, umesahau kuvaa viatu. Akasema nitavalia nikivuka mto nitaosha tu huko, nikivuka mto hii ya pale, ya akienda kanisani huko Kasinga, kavaa tu. Sasa viatu ni vya nini kama umetoka nazo nyumbani na uvai? Anakimbia. Alafu sasa akirudi ni mpaka another Sunday ndio anaenda. Hiyo sio hiyo, wokovu sio hiyo. Nafikiria it is more, it is more. Lazima utumike, lazima ujitoe wewe mwenyewe, na ukijitoa utumike. Si ni sawa? Ujinyime. Ni kazi ya kujinyima. Maisha ya wokovu ni ya kujinyima, lazima ujinyime, na Mungu naye aingilie katikati ya maisha yako, naye aanze kukuweka kwa kiwango kingine. Haleluya. Tuko pamoja. Hii kanisa kuna wengi wanaambiwa nenda huko, nenda huko utaombewa na mtiso, nenda huko utaombewa. Kwa nini watu wananenda leo na ukaombewa na mtiso? Kwa sababu kuna gharama amelipa. Kuna gharama analipa. Si ni sawa? Wewe lipa gharama. Si ni sawa? Wewe kukutafuta huko nyumbani, hata kwa mtu tutakuja tukubebee mtungi yako, tukusaidie ufike nyumbani haraka, tukusaidie. Si ni sawa? Lakini ukitaka kukaa dormant, kaa dormant tu. Kaa dormant, unasema jina langu limeandikwa kitabu cha uzima. But now ile kipawa chako ni nini? Ili utaonyesha mbele za Mungu. Maisha ya kiroho si ya kukaa hivyo. Sifikiria ni kukaa hivyo, si kukaa. There is more. Haleluya. Na ile Mungu anasema ni tuzae matunda yenye uhai na ya kudumu. Hiyo ndio ambao utafanya. Haleluya. Tuko pamoja. Sijui kama mmenielewa, mmenielewa. Hey, ukiwa utafanya namna hiyo utakuwa Salome. Salome, unamwona Salome na wanawe. Wamama wanapenda watoto wao. Wamama, hey, wanapenda. Huyo alikaa akatafakari, huyu akienda mwalimu, akienda hawa watoto wangu wataachwa sasa bila mwalimu, watakuwa hawana wa kuwalisha mkate, atakuwa anakuja kusumbua hapa nyumbani. Ni watafutie cheo. Watafutie cheo. Bora nitafuta cheo. Nafikiri cheo itapatikana hapa kanisani. Hakuna, itatoka wapi? Wewe mwenyewe ndio utajipatia cheo. Itumika. Si ni sawa? Wewe mwenyewe ndio utajipatia. Ukitaka cheo ya kanisa ni wewe utumike. Ukitaka cheo cha maisha ya kiroho lazima utumike. Hiyo ndio cheo. Maandiko si inasema hivyo. Aliye mkuu ni yule ambaye anatumikia wale wengine. Hakuna shortcut, hakuna ati unasema kwa mchungaji hata hatambui wale viongozi wa zamani, hatambui wale wazee na wamama wa zamani. Sasa kutambulikana ni Mungu anatambua, si ni sawa? Na anatambua kulingana na kazi yako, si ni sawa? Mambo inaenda hivyo, inakuwa tu hivyo, inakuwa tu hivyo, si ni sawa? Inakuwa tu hivyo. Hata kwa michezo, kila mahali, yule ambaye anatumika zaidi Ndio anaambiwa haya, ni nani atakuwa kapteni wetu? Nasikia ni fulani, kwa sababu ile bidii anaonekana akicheza mpira hilo, ile kazi ambayo inaonekana. Haleluya! Na kwa hivyo na kazi ya Mungu, Yesu alisema si mimi, si mimi, si mimi. Na Yesu akisema si yeye, anamaanisha si yeye, na alijua ya kwamba hizo position already ziko occupied. Anasema ni wale Baba yetu amewapa, yale wale ambao amewapa, mkono wa kushoto wewe uko na mimi, mkono wa kulia unajua Mungu Baba na Mwana wako hapo. Si ni sawa? Tuko pamoja. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe tie bidii, tie bidii kwa ajili ya kazi ya Mungu, tie bidii kwa kila jambo. Amen. Nataka nikimaliza niseme hivi, nikimaliza nataka wewe ambao uko hapa ufikirie sana, fikirie sana vile ambavyo utakavyomtumikia Mungu. Wakati mwingine tunaongea juu ya kutumikia Mungu, lakini hatuonyeshi njia. Tunakupatia nafasi uende utafakari, lakini leo nataka nikuhusishe na huduma ambao tunataka tukaweze kuingilia, huduma ya kufikia watu, huduma ya evangelism, ya kuzalisha kipawa na vipawa tulivyo navyo katika kufikia watu na kuwahudumia. Hicho ndio nataka nikaweze kuhusisha wengi wetu wale ambao wako hapa na wanataka kumtumikia Mungu kwa kufikia watu, nataka niwapatie nafasi mkaweze kuwa mnaweza kufundishwa na mnaweza kuingia uwanjani na mnaweza kutumika kwa kazi ya Mungu. Kuna marketing manager mmoja niliongea naye akaniambia hivi, akaniambia maisha sio vile ambavyo unaona. Akaniambia anatamani sana kama kila mtu hata kama anafanya kazi gani katika hapa ulimwenguni, hata kama anafanya kazi gani, akawa amepitia kozi ya marketing ama sales. Anasema hiyo inafungua mtu, anaona mambo tofauti, anaelewa watu tofauti. Aliniambia namna hiyo. Na mimi nataka nikwambie mambo ya yote, ile huduma yote ya kiroho zote ambazo unaweza kufanya, ufunguo wake uko katika evangelism. Ukiwa katika evangelism, hapo ndio utafunguka moyo wako, utavalue watu, utaona thamana ya watu, utaona Mungu vile anabadilisha, utaona mambo yale ambayo Bwana anatenda, ukiwa wewe mwenyewe unahusika na kuweza kuhudumia. Hata kama utakuja kuwa mchungaji, hata kama utakuja kuwa apostle, hata kama utakuja kuwa nini, lazima ukipitia kwa evangelism. Evangelism kuna mahali Mungu anakuinua, anakuwezesha kuona wokovu wako tofauti na kuona ile thamana yake. Amen. Haleluya. Hivyo ndivyo mambo yanakuwa. Amen. Na katika hii kanisa sasa tunaingia, we are launching to the deep. Tunaingia kwa kiwango kingine cha huduma nyingine ambao ni ya kufikia watu. Tumekuwa hapa tunaendelea vizuri na hakuna kitu kitasimama kwa yale ambao tunaendesha, kwa sababu yote yanatoka kwa Bwana. Lakini Mungu anataka to launch even to deeper waters, to deeper waters. Wale ambao walikuwa wanaitwa Petero walikuwa wanajua bahari vizuri, wakaenda wakafua samaki usiku kucha wakupata. Lakini wakati Bwana aliwaambia launch into the deep on your right, wakatupa nyavu, nyavu ikatoa samaki za kutisha zilizokuwa ni nyingi, kwa sababu ukiongozwa na Mungu, Mungu anakuwezesha kwa mambo yote. Haleluya. Kwa hivyo na wachache wale ambao Bwana amewatayarisha, wachache wale Mungu atawatumia hapa kwa hii kanisa, we are launching to another depth ya ministry hii ya Faith Victory hapa, na ninajua tukiwa na Mungu na tukiwa sisi wenyewe Bwana ametupatia ile neema ya kuhusika na kazi yake, ninajua kwamba Bwana atatupeleka mahali ambapo hatutawahi rudi mahali tulipo siku ya leo. Hatutawahi rudi, hatutawahi, take my word, hatutawahi kuwa mahali tulipo siku hii ya leo. Haleluya! Kwa sababu Mungu wetu ni wa kuinua from one level of glory to another. Hivyo ndio Mungu anafanya watu wake. Amen.
Nataka tukaweze kuomba. Inamishe vichwa vyetu. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante kwa ajili ya